Na familia 18 zilizoathirika na mafuriko ya Mahi Mahiu mwaka jana zimepata afueni baada ya wahisani kuwajengea nyumba zao kama wamiliki wa mashamba yaliyoharibiwa na gharika hiyo, ambapo zaidi ya watu 60 walifariki. Familia hizo ziliwapoteza jumla ya watu 25 kati ya 62 waliofariki kwa janga hilo, na wanalalamika kuwa ahadi ya kuhamishwa kutoka eneo hilo na serikali kuu haijatimia. Baadhi wana wasiwasi kuwa wamo katika hatari ya mafuriko na haswa msimu huu wa mvua. Mashirika ya Scan na Rotary kaunti ya Nakuru yalifadhili ujenzi wa nyumba hizo na hata kutoa msaada wa vifaa vya nyumba na vyakula kwa familia hizo, huku viongozi wa Naivasha wakitaka serikali kuu kutimiza ahadi kwa waathiriwa wa janga la Mahi Mahiu.
When it all happened, the government came here and they gave us promises, promises that are in public domain, but they have not been able to honor those promises.
As Rotary, when we came, we only had ability to do 7 houses. With the partnership, we were able to do 18. So as we get resources, we will be happy to support more families.
At the end of the day, SCAN financed the building of 11 homes over here, and Rotary Club has financed 7 homes over here. The total cost of this entire project has ended up at 7.9 million.
We are still hoping that the promise of buying them land is going to come through. I know there was a delay in procurement of land because the offer they gave was much more than the valuation of the government.